Yes, bana, nachoamini mimi siku zote huwa najua dunia inahitaji wabunifu. Kila siku napiga kelele kuhusiana na kitu kama hicho, na unapoona mtu anajaribu kitu chake au kuyaweka mawazo yake hadharani kwamba anatamani kuwa na kitu fulani, kiukweli ni wazi wale watu wenye interest na vitu vile wanatakiwa muunge mkono. Tumeona Harmonize ameanza kutaka kutuuzia kikohozi, ameona kukohoa peke yake haitoshi, yani mambo ya yao yao. Ebane, ni jambo jema sana, na siku zote tunavyoitambua sanaa, sanaa ni uburudishaji na uelimishaji, lakini nje ya kuburudisha inakupa jina na vitu vingine kama hivyo. Ikishakupa jina, lile jina ni utajiri mkubwa sana. Unaweza ukalitumia kwenye mziki au ukalitumia kwenye biashara nje na muziki. Na watu wengi sana waliofanikiwa kwenye mambo ya muziki na vitu vingine kama hivyo huwa wana biashara nyingine nje ya muziki, kwa sababu biashara ya muziki nayo ina muda, baadaye grafu yako inaanza kushuka chini. Kiukweli huwa na wasifu sana watu wanaojaribu kuwekeza nje ya muziki. Vuna pesa zako kwenye muziki, peleka kwenye biashara nyingine, hiyo biashara iendelee kukupa pesa na fungua nyingine na nyingine, lakini linda jina lako kama unavyolinda moyo wako, kwa sababu jina ni watu, watu ndio biashara ya sasa hivi. Ndio maana tunamuona Harmonize na ujio bidhaa yake inaitwa Tembo Cigarette. Anatamani kuwa na bidhaa hiyo. Unadhani kitu gani ambacho kimepelekea yeye kuwaza bidhaa hiyo na sio bidhaa nyingine yoyote? Unadhani kwa kuwa hata yeye ni mmoja kati ya watumiaji wa sigara? Kwa sababu kuna baadhi ya clip tumewahi kumuona Harmonize akiwa juu ya gorofa ameshikilia sigara yake anaendelea, lakini vile vile pia video zake nyingi sana huwa anaonekana kuna moshi. Sasa hatujui anakula sigara ndogo au sigara kubwa pale kuna zile pale, lakini yote kwa yote, kwa hichi kitendo ambacho anataka kuja nacho cha Tembo Cigarette, sisi tunamsifu sana. Tunamsifu kwa sababu ni hatua kubwa sana kwenye maisha ya muziki, kuzalisha kitu kingine na baadaye kuwa na vitu vingine. Kina Jay-Z na wasanii wengine wengi sana wa mataifa ya huko wamekuwa wakiendelea kwa hatua kubwa sana kwa sababu ya kuwa na vitu vingine nje ya muziki. Lakini pia tulimuona Diamond Platnumz alikuja na vitu vyake, hatujui kama alikuwa ni yeye kasimama mwenyewe au nyuma kulikuwa kuna mtu, lakini vile vitu mpaka leo hatuvioni tena sana, vilikuja kwa kasi vikapotea tena ghafla. Na hii tutajaribu kumtafuta moja kati ya wataalamu wa biashara siku moja, watuambie bidhaa kama hiyo inavyokuja kwa nguvu alafu inapotea tena kwa nguvu huwa inaitwaje kimasoko zaidi. Tutamtafuta mmoja kati ya wataalamu atuambie hicho kitendo kinaitwaje ili watu wawe wanajua ni nini, kwa sababu Diamond alikuja na Diamond Karanga pamoja na Chibu Perfume, zilikuja hazikukaa muda mwingi sana sokoni, zikawa zimepotea. Nini sababu ya kupotea? Hawakutuambia wala hawakuweka wazi, na huwa ni mara chache sana kuongelea hivyo vitu, na waandishi wetu wa habari wengi sana huwa wanaangalia vitu vingine, hawaongelei sana kuhusiana na biashara na vitu vingine kama hivyo. Labda siku moja mtu akipata time anaweza akamuuliza Diamond ni kipi kilichosababisha Diamond Karanga kupotea na Chibu Perfume kupotea, kwa sababu zilikuja baadaye zikapotea kabisa. Sasa hivi sizioni sokoni wala sikutani nazo, sijui ni kitu gani kilitokea, labda biashara ilikuwa mbaya au walikuwa hawapati chochote kitu kwenye biashara hiyo, kwa wana move wanaenda kwenye biashara nyingine ambazo zinakuwa zinawalipa. So wewe leo kwenye Business Battle kutoka Thejinnaz platform unamshauri nini Harmonize kuingia kwenye soko la Tembo Cigarette, kwa sababu tayari kuna makampuni mengine na makubwa kabisa ambayo yanazalisha sigara na watu wako addicted sana na sigara hizo na vitu vingine kama hivyo. Atatumia mbinu gani kuweza kuwabadilisha wale watu kuweza kuamini Tembo Cigarette ndio sigara ambayo inatakiwa kuvutwa na kijana yoyote? Atatumia mbinu gani? Unaweza ukashusha komenti yako hapo chini ukatuambia. Lakini kingine, kama ningepata nafasi ya kukutana na Harmonize, mimi kama Mr. Ndeme Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform, ningemshauri aongeze kuna hiyo, awe na package nyingine kwa ajili ya zile radha flavor za shisha. Unajua siku hizi maklabu ukienda wapi unakutana na shisha, watu wanapenda sana kuvibe na vitu vya shisha, so angetengeneza radha ile flavor ya kwake, labda Harmonize flavor ambayo ni ya shisha na ni vitu Vingine kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa inapatikana maklabu mawapi, anakuwa na kipackage chake ambacho ni cha shisha. Unaonaje hiyo? Yani sisi tunamuongezea hiyo hapo. Hiyo sisi tunajua tunapenda ubunifu na vitu vingine kama hivyo. Kwa ukienda klabu unaomba zako nataka flavor ya Harmonize, unapata zako flavor inakuwa ya tofauti sana na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuna watu wana flavor zao na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini hiyo inakuwa tofauti. Kwa kila kitu kuingia sokoni ni kigumu, mdau wangu, lazima ukipangie mikakati na mbinu, kwa sababu kuna watu pia wanafanya vitu kama hivyo hivyo. Ni nini cha kufanya? Lazima uwe na watu ambao wanauelewa mzuri na soko, pia umefanya research vizuri ya soko kwa kile kitu ambacho unataka kuzalisha. Usikurupuke, kwa sababu ukikurupuka kwenye uzalishaji au biashara ya aina yoyote utakutana na za uso, utaiona biashara ni ngumu. Kiukweli lazima ufanye uchunguzi wa kina kwenye kile kitu ambacho unataka kuwapelekea watu, ujue wenzio wanauza bei gani. Kuna vitu vingi sana vya kuangalia kimasoko ili bidhaa yako iweze kwenda. Lakini sisi tunamwombea Harmonize aweze kukamilisha mchakato wake wa kutuletea Tembo Cigarette. Sisi kama Thejinnaz tutaomba hata tuwepo kwenye board ya watu wa masoko ili tuweze kuingiza huo mzigo sokoni, kwa sababu kazi yetu nyingine ni kusimamia biashara za watu. Kama hivyo mtu ana sigara kama hiyo, sisi tunaifanyia strategies mbalimbali ili iweze kufanya vizuri sokoni. Najua akifanikiwa na sisi tunakuja kufanikiwa nyuma. Hatuna roho mbaya, tunakutanguliza nenda, sisi tunafuata nyuma. Ebane, na wakubali sana. Kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili tuwe tunakwenda sawa. Asanteni sana, na leo tulikuwa na Tembo Cigarette. Kesho tutakuwa na nini au baadaye tutakuwa na nini? Endelea kukaa hapo hapo. Cha msingi gonga kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata vitu tunavyokuwa tunaviachia kupitia hapa hapa Thejinnaz platform. Asanteni sana.